Kuhakikisha kwamba wasichana pia wamekuwa considered katika jamii, wako na value kama boy child pia, na wanaweza leta mabadiliko katika jamii pia in a positive way. That is why unaona katika sheria Kenya ni signatory to the UN protocols na sheria tofauti tofauti pia. Na katika hiyo sheria one of ile UN charter on mambo na Convention on the Rights of the Child, unaona girl child empowerment imeletwa. So hiyo ilikuwa in 1989, 1990s, lakini Kenya imeratify the same ikapick kutoka 1991. Ndio sasa unaona kuna specifically mambo na Children's Act kutoka 206 ikakuwa amended severally. Sasa 2022 ikakuwa na the new one again. So hiyo yote ni kuhakikisha kwamba kama kuna changamoto mahali, kuna sheria inatengenezwa kuhakikisha kwamba ina address hizo changamoto. Ndio maana unaona katika Kenyan system kuna ile presidential bursary pia iko katika department ya watoto. Kuna ile policies ya kuprotect watoto upande wa health pia. Unapata kuna ile affirmative action, unapata sheria pia 2010 constitution imetupatia nguvu ya kwamba two third of one gender isiwe more than one gender. So ndo unapata kuna hii ANGAF pia imekuja, ile National Government Affirmative Action, na kuna specifically position imekuwa set aside ya ku recognize women leadership in Kenya. That is why we have 47 women representative in Kenya kisheria pia. So all these things imeleta katika through the mentorship na empowerment program ya kuhakikisha kwamba women are pia si masomo peke yake, lakini wako katika ile nafasi ya leadership pia. So tumepiga nafasi, I mean steps kadhaa, lakini changamoto bado ziko. Hatuwezi acha sehemu moja ya community ikiwa inaangalia tuna empower one side na the other side tunapata kuna vijana wame drop out of school, nobody is taking care of so much about their issues. Tuko na street families, majority saizi ni watoto wa boy child, na unaona katika ile incidences mambo na conflict pia unapata wenye majority wale wanaangamia ni boy child, na mambo na security pia ikikuja ina focus more negatively on the boy child. So sisi tunataka ile sheria ikiwa katika Kenya iwe ina empower both gender from an equity perspective, ukiwa una consider equality pia. So ni policy review inatakikana both at international level na African at regional level, East African na national level pia. Na sisi kama county, Marsabit County, kuna we have our county assemblies pia na different department ambayo ina deal na mambo na gender, culture na county assembly pia wanaweza ungana pamoja na like-minded organization na sehemu za professional za community kuhakikisha kwamba ile sheria ya policies ambayo tunatengeneza isiwe ni action plan inakuwa implemented bila kuwa backed up na sheria. Hizo policies zitengenezwe na kuempower boy child at all level, kwa sababu ukiangalia hata university dropouts unaona vijana ndo wako wengi kuliko wasichana. Alafu entry into the university pia unapata wale wengine wanakuwa considered na lower level grade, lakini wakienda pale wasichana wanakuwa much more considered in terms of mambo na scholarship at the CDF level. Ukiangalia katika civil society pia NGOs wana consider more empowerment ya girl child katika shule na bursaries na sponsorship, na kwa national government pia ni the same. So these things isiwe inaleta discrepancy in terms of equality na equity. Empowerment inafaa kuwa all across katika society na iwe inajenga society from an equal platform, equal level pia.
Sawa sawa. Takomea hapo. Ama kuna anything else ya kuongeza? Cut.